Suala lake huyu mtu yuwafanya khairati nyingi sana, sawa? Mashallah, husaidia mayatima, hufuturisha watu, husaidia wajane. Jamanini, nyichi kilima cha wajane ukisikia? Kilima cha wajane ukisikia? Hapa Mombasa iko organization ya wajane, ha? Na ndio sifa alosifiwa Mtume swalla sallam na Nana Khadija, watuinu ala dhi al-armala, wewe kazi yako wasaidia wajane. Mtume alisifiwa kwamba kazi yake ni kusaidia wajane. Wajane usahauliwa sana jamanini, na ndio wanaoonewa sana. Wajane husaidiwa sana na ndio huonewa. Sasa wewe ukabuni sasa chama hicho cha kusaidia wajane. Mjane, na napenda niibainishe hapa, mjane ni mwanamke ambaye hana mume, sawa amefiliwa, sawa amefanya nini, ameatwa. Manake sisi hutukua ni alofiliwa tu, la aloatwa, bali aloatwa huumia kisaikolojia, huumia zaidi kuliko alofanya nini, alofiliwa. Sasa kama kuna watu wataka kufanya kheri, waunde chama cha kuangalia wajane. Sasa lakini huyu bwana miskini anao chama cha kusaidia wajane, mayatima, madhaifu, wageni, maimamu, wenye kuadhini. Mimi si imamu lakini haswali. Yeye hufanya khairati zote lakini haswali. Akafa huyu, ameweka nyumba ya kusaidia wajane, ameweka nyumba ya kusaidia mayatima, ameweka nyumba, ana msikiti ameujenga, ana madrasa ameijenga, lakini alikuwa haswali. Je, hizi zitakatika? La, hazikatiki. Swala atakwenda kuhesabiwa nayo kivyake, na hizi zitakwenda kupambana na yeye kivyake. Lakini mwanzo ataulizwa, mbona umeingia motoni? Qalu lam naku minal musallin. Kuswali tu alikuwa haswali, lakini ile walam naku nut'imul miskini haiko. Sasa adhabu ya swala itampata, na huku thawabu za kuwa alikisaidia atazipata, ila ikiwa alikiitakidi swala si lazima, hazitomfalia kitu. Kama alikuwa akiitakidi swala si, hazitomfalia kitu. Lakini la yuitakidi ni uvivu wake tu, ni uvivu tu. Lakini inshallah Mungu ajalie, ikiwa kuna mtu kama huyo, Mungu ajalie zile ibada zake zimrudishe kwenye swala. Na mimi na wewe tukijua kuna mtu namna hiyo, ni muhimu tumuombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kama ulivyomlainisha akakupenda mambo ya kheri, mlainishe na ipende na hii swala. Lakini sisi tutakuwa tukisema kazi ya bure afanyayo. Ha? Kwani kufanyia wewe? Kwa Mungu hakuna bure bwana. Kwa Mungu madamu umemwamini, kwa Mwenyezi Mungu bure huwa ni kwa wale ambao kwamba hawafanya nini? Hawajamuamini. Wale ndio waliotuambia Mwenyezi Mungu, amaluhum kasarabin biqi'a yahsabuhu dhama'anu ma'a. Ule anaosafiri barabarani siku za jua ataona kuna maji kule, kila akenda kumbe ni mangati tu yale, hakuna maji lolote, ni lile jua kuwa kali. Ukikosekana imani, ibada yoyote, kheri yoyote, mwanzo lazima itanguliwe na kumwamini nani? Allah. Na maasi yoyote, maadamu kuna imanu billah, iko siku yale adhabu zitakwisha, ibaki sasa kuna imani ataka kulipwa. Na ndio Mtume swalla sallam akatuambia, la yakhludu fi nnari man kana fi qalbihi mithqala dharratin min iman, haiwezekani kukaa milele katika moto mtu ambaye kwamba anayo hata chembe chembe ya kuwa yeye amemwamini Mwenyezi Mungu, sababu ile imani atakailipwe pia, kwa sababu Mwenyezi Mungu anena man amila salihan atalipwa yale mema. Sasa wewe kule kuwa umemwamini Mwenyezi Mungu ni jema si jema? Sasa kula kinganga, lakini mwisho wa kwisha utaingia peponi. Mungu ajalie tusile kinganga hata kimoja inshallah. Naam. Mwingine?